Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia naweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara imeweza kusimama kwa muda mpaka Oktoba 16 kuweza kupisha michuano ya kuweza kufuzu kombe la dunia 2022 kule Qatar. Sasa unafahamu kwamba Tanzania pia tupo katika nafasi ya kuweza kuwania nafasi hiyo, lakini tumeweza kupoteza mchezo dhidi ya Benin pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa na kuweza kushika nafasi ya pili kwenye kundi letu, huku Benin akiweza kuongoza na alama 7, sisi tukibakiwa na alama 4. Sasa unafahamu kuhusiana na sakata la bwana Kibu Dennis, masuala ya uraia. Sasa hapa tunaingia baada ya kuweza kupatiwa uraia wake wa Tanzania. Pia kuna mchezaji mwingine ameweza pia naye kuibua sakata lake la uraia kwamba ni raia wa Tanzania na TFF wameweza kufungua kuhusiana na hili. Sasa unafahamu baada ya kuweza kupatiwa uraia wa Tanzania bwana Kibu Dennis, baada ya kuweza kubainika kwamba sio raia wa Tanzania, alikuwa anaingia kimagendo hivi. Sasa na TFF wakaweza kulishughulikia hilo swala na uraia wake ukaweza kupatikana na rasmi kabisa ni raia wa Tanzania na rasmi kuwa anaitwa sasa hivi kikosi cha taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na ameweza kucheza mchezo dhidi ya Benin ambao tumeweza kupoteza kwa bao 1-0. Sasa shirikisho la mpira Tanzania TFF kushirikiana na wizara husika wametangaza kuweza kumpatia uraia wa Tanzania mshambuliaji huyu. Unaambiwa kwamba mshambuliaji wa klabu ya Bodo Glimt inayoshiriki ligi kuu Norway, Amale William Pellegrino amesema kuwa yupo razi kuweza kubadili uraia na kuwa Mtanzania endapo tu ataweza kuitwa kucheza timu ya taifa. Pellegrino mwenye asili ya Tanzania na Norway amekuwa akionyesha nia ya kutaka kuweza kupewa uraia wa Tanzania na kucheza timu ya taifa. Sasa kiongozi hapa nazungumzia ndani ya TFF wameweza kuthibitisha kuweza kumpatia uraia kijana huyu kutoka Norway ili kuja kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa ikiweza kulegalega. Hata mchezo wa jana umeweza kuona tukitengeneza nafasi nyingi, lakini tukashindwa kuweza kuzitumia vizuri na kuweza kufungwa kwenye mchezo huu. Sasa namnukuu kile ambacho alichozungumza kiongozi kutoka ndani ya TFF, anasema kwamba tumekubali kuweza kumpatia uraia kwa sababu ni raia pia wa Tanzania, pia anaweza kuwa msaada kwenye timu yetu ya taifa. Ni muda wa kuweza kurudisha vijana wetu nchini Tanzania kuja kulipigania taifa letu, kwa sababu tuna nia ya kuweza kusogeza taifa letu mbali, hususan kwenye masuala ya kimichezo. Kwa hiyo Watanzania wote ambao wako nje ya nchi na ambao wanahisi kwamba wana uraia wa Tanzania wanapaswa kuja kuweza kuangalia namna kuweza kulisaidia taifa lao, hususan kwenye timu ya taifa. Kama kuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kimataifa na uraia wao unahusiana na Tanzania, basi waweze kufika TFF kuja kuangalia namna kuweza kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania bana. Kwa hiyo Pellegrino rasmi kabisa ni mali ya Tanzania, na unaambiwa kwamba sasa hivi kwa mujibu wa mkuu Katibu mkuu wa TFF Wilfred Kibao ameeleza kuwa suala mshambuliaji huyo wa mwenye asili ya Kitanzania Peregrino linafanyiwa kazi na utaratibu uliobakiwa ni kuweza kupatiwa pasipoti ya Tanzania. Ukimalizika ataweza kupatiwa nafasi ya moja kwa moja kabisa kuweza kumuona akicheza ndani na kina Samatta. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.